Sasa ni shida, tuna wakulima 5260. Kwa hiyo wakulima 5260 wanaisubiri kwa hamu sana hiyo fursa ya SACCOS ambayo tumeianzisha. Kwa hiyo tunaomba wadau mbalimbali watusapoti kwa namna moja au nyingine ili tuweze kuboresha kilimo chetu na parachichi zetu ziweze kwenda nje, zisifike kwamba zinakuwa ya wizara. Sehemu ambayo itaweza kutusaidia kwa kiasi kikubwa ni kuja kutuongezea nguvu kwenye hii SACCOS, ije ituongezee nguvu ili wakulima waweze kupata mitaji ya kuendesha shughuli za kilimo. Yaani nawahakikishia kabisa watazamaji, wizara, viongozi mbalimbali, kija kuwekeza kwenye hii SACCOS, kija muweke fedha kwenye hii SACCOS iwasaidie wakulima, mtaona mabadiliko ya hali ya juu sana, kwa sababu sisi wakulima tunafahamiana na tunakopesheka vizuri na tuna uwezo wa kulipa kwa sababu masoko yapo. Njombe hii mpaka sasa hivi tunaongea kuna kampuni zaidi ya 15 ziko hapa kwa ajili ya kununua maparachichi, na hizo kampuni yani zinakuja kununua parachichi kwa kung'ang'ania kweli kweli. Sasa kama tumemwezesha mkulima ameweza kuwa na miundombinu ya maji, ameweza kuwa na mtaji wa kuweka wa kununua mbolea, kununua pembejeo, madawa, hawezi kushindwa, lazima atatoa parachichi yenye ubora na hilo parachichi.
Kwa majina naitwa Adrian Byarugaba,
Naam.
ni msaidizi wa mkurugenzi asasi ya NSHIDA. Kikwazo kikubwa cha mkulima katika uzalishaji wa zao la parachichi ni mtaji. Mtaji mdogo wa wakulima umechangia kwa kiasi kubwa uzalishaji kutokwenda sawa, na hasa tunaposema ubora na wingi wa parachichi unategemea na mtaji wa mkulima ambaye anakuwa nao. Kwa hiyo ukosefu wa mtaji ndio umefanya kilimo cha parachichi kisiweze kumnufaisha mkulima moja kwa moja. Ndio kutakuwa na msaada wa moja kwa moja kwa mkulima kwa sababu itawezesha mkulima anaweza akaja akakopa fedha ambayo itakwenda kumsaidia kwenye kilimo cha parachichi kwa maana ya kununua pembejeo, lakini hasa upatikanaji wa maji maeneo ambapo maparachichi yanazalishwa huko mashambani, kwa sababu maji na pembejeo ni vitu muhimu hasa katika uzalishaji wa parachichi.
Mimi napenda serikali itusaidie kuhusu swala la biashara ya parachichi au tuseme zao la parachichi, itusaidie hasa kwa upande wa uhamasishaji wa yani utunzaji kwanza huko huko tunakokaa huko. Utunzaji kwa maana kwamba haya mahitaji tunayo, kwa mfano mambo ya mbolea za organiki, mambo ya madawa ya organiki, yani serikali ifanye kazi ya kutupitia huko kutusaidia ili tuweze kuboresha sana kile kilimo. Halafu la pili, serikali itusaidie kutafuta masoko ya kudumu ya uhakika. Halafu la tatu, tuwe na hii biashara yetu ya parachichi, tuwe na usafirishaji wa uhakika. Kwa mfano tunauza aina fulani ya hii ya Weso, na mteja akifika kule shambani anasema hivi, hii parachichi hii kwa sababu inachelewa njiani kwenda sokoni kwa sababu inaoza njiani. Sasa serikali tusaidie hii parachichi Weso hii ifike kule iwe bado ina uhai, mteja ichukue vizuri. Yani serikali tusaidie usafirishaji. Kama ni usafirishaji wa ndege, basi tupate ndege za usafiri ni uchukua hapa hapa petu hapa Tanzania au hapa Njombe, tuwe na kiwanja chetu ambacho ndege inafika inachukua, ili huyu mfanyabiashara aweze na yeye kitu fulani kupata unafuu zaidi, na mkulima kule bei inyanyuke kidogo. Kwa mfano hii Weso hiyo inauzwa kwa shilingi 800 mpaka saa hizi. Sasa shilingi 800 mkulima ametunza kwa matunzo makali sana, na unaona ameumia sana.
Sasa akipata walau kwa kabei.